Na moja hapa nataka kulitilia mkazo. Serikali imeshusha fedha nyingi ndani ya jeshi la polisi kama alivyosema IGP, kwenye vitendea kazi, magari, mapikipiki, lakini mambo ya ofisini, lakini miundombinu, na tutaendelea kufanya hivyo. Lengo ni nini? Kuliwezesha jeshi la polisi lifanye kazi zake vizuri, na hasa wakati wa chaguzi zetu. Mwakani tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tataka jeshi la polisi liwe makini kweli kweli huko katika maeneo mbalimbali, kusimamia haki itendeke, kusimamia usalama katika chaguzi zile, kuhakikisha chaguzi zetu zinakwenda kwa njia ya usalama. 25 vile vile. IGP nimwambia ile, akanambia sawa, lakini nina changamoto. Nikamwambia nipe changamoto zako. Aniletea bajeti ya karibu bilioni 115 au 25. 125. Milioni 125. Ehe, milioni bilioni. Bilioni ya. Kaniletea bajeti ya bilioni 125 ambayo nakwenda kupekua huko ndani huko, na ikiwezekana niipate yote ili jeshi la polisi zile changamoto zote ziondoke na muweze kwenda kufanya kazi zenu vizuri. Muweze kwenda kufanya kazi zenu vizuri. Tegemeo letu ni nyinyi. Nyinyi ndio walindaji wa usalama wetu na mali zetu. Hatuna jeshi jingine. Kuna majeshi mnaweza mkashirikiana nayo, majeshi ya akiba kwa mfano yaliyoko kule Mgambo na wengine na wengine ambao wako huko kwenye maeneo, mnaweza mkashirikiana nao vizuri, lakini kwanza tuwawezeshe nyinyi muweze kuwa accommodate wenzenu ili mfanye kazi pamoja. Kwa hiyo budget naenda kuihangaikia niipate ili niwawezeshe msimame vyema na mkasimamie vyema chaguzi zetu. Tanzania yetu sema kila siku ni moja tu. Hakuna tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulimwenguni. Tukiiweka vizuri ni sisi wa Tanzania, tukipasua pasua ni sisi wa Tanzania. Sasa jeshi la polisi tunakwenda kuwawezesha ili muweze kufanya ile sehemu yenu ya majukumu katika kuiweka vizuri Tanzania yetu.